Je, Muislamu afaa kuwa na insurance ya medical cover? Kwa maana nilipie insurance ili ni wakati nikiwa mgonjwa niweze kutibiwa. Wanazuoni wametofautiana hukumu yake. Kuna walosema ikiwa kutibiwa kwa medical cover ni rahisi kwa sababu ya ughali wa matibabu, kama hapa kwetu matibabu ni ghali sana, matibabu ni biashara kubwa sana, wakasema ni kwa ajili ya dharura itafaa. Wengine wakasema haifai, na sababu utakuwa wewe walipia kitu ambacho kwamba hukijui utakitumia au hukitumii. Vipi utalipia kitu na hujui kitu kile utatumia hutumii? Wengine wakasema ni wewe wakati ukishikana na ile insurance mwambie mimi nimetoa, nikiwa mmetumia ni haki yangu, sikutumia nimetoa sadaka kwa atakayetumiliwa. Kwa sababu katika insurance kila mtu huweza kutumia, kila mtu huweza kutumia chake na huweza kutumia cha mwenzake. Waweza kutumia chako, waweza kutumia cha mwenzako. Kwa hiyo wakasema kwamba lau sote tuloingia katika ile company tukahalalisha kila mmoja, bwana mimi ni radhi, manake kwenye ile agreement ukaandika kwamba twakuomba uridhie, kiwa hazitotumika kwa ajili yako wewe, zifai kutumika kwa mwingine, itakuwa haina wasiwasi. Lakini kila tukiweza kuepuka ni bora, na wako wanazuoni wanaozingatiwa wamehalalisha medical cover. Wengine wamesema suala jingine hapa liloulizwa, je, yafaa kuwa kuna benki ya Kiislamu? Ikiwa itakwenda kiuislamu kweli, si kwa kijina. Si kila kitu likipewacho jina la Kiislamu ni cha Kiislamu. Nitakupa mfano. Kuna skuli zina majina ya Kiislamu, lakini wasichana kule wanavaa si Kiislamu. Sasa hiyo skuli ile jina ndio imeshabadilisha kitu. Jina halibadilishi. Haimaanishi nimekupa chuma hichi chuma nikakwambia hii ni fedha, hii ni dhahabu. Ni kweli wewe wajua hichi ni chuma, lakini ukasema mwenyewe ameita dhahabu bwana, basi ni dhahabu. Jina halibadilishi matukio. Ukweli wa mambo. Je, ile skuli yaenda Kiislamu kweli? Na hii benki kweli Kiislamu kweli? Au ni danganya toto tu kwa lile jina kukuita wewe tu kwamba njoo hii ni benki ya Kiislamu? Kwa hiyo tusighurike na majina, tughurike na muamala wenyewe unaofanyika. Jingine akauliza kwamba Muislamu afaa kufanya kazi benki ikiwa ile benki yafaa? Ikiwa benki yafaa na mimi nafaa kufanya. Kwani mtu akakuuliza swala, Muislamu afaa kufanya kazi msikitini? Tutakuuliza kwanza, msikiti huo kazi yake ni gani? Mathalan, msikiti wenyewe ni kuhimiza vijana kupiga watu mapanga, akimwona sio kwa Muislamu amkate, haifai msikiti ono. Msikiti kama ono haufai. Sasa je, kufanya kazi msikiti kama ono haifai? Sasa usiangalie kitu kwanza ni kipi, angalia kazi inayofanyika katika ile sehemu. Mahala popote. Kuna vingine haifai hata ukasema mimi kazi, mathalan we ni ustadhi, sema umetukuliwa kule baa, kazi yako nkutia dua asubuhi, haifai. Mami, lakini mimi kazi yangu mimi asubuhi henda nikasoma uradi pale baa, ile sehemu haifai, haifai, haifai. Lakini sehemu asili yake ni kufaa, lakini miondoko yake ni kutofaa, haitofaa kufanya kazi. Swala jingine ameuliza msichana kuozeshwa bila ya walii wake, amejitolea yeye idhini akaozeshwa na mashahidi wake, lakini hana walii. Ikiwa amekusudia msichana kwa maana mwanamke, lakini si maana msichana kwamba ni bikra, kwa sababu bikra lazima aozeshwe. Hakuna kauli ya bikra aweza kujiozesha. Yani msichana kwa maana hajaolewa. Na nataka ifahamike hapa, sisi twakusudia msichana ambaye kwamba hajaolewa. Ingawa sasa pia kuna tatizo moja. Unajua sharia na Kiswahili ni hutofautiana sengine. Kiswahili mtu akikuuliza msichana ni Nipe na mimi taarifa msichana. Tambia msichana ni yule ambaye hajaolewa. Lakini kidini ya Kiislamu sio taarifa msichana. Msichana ni yule mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa. Msichana ni mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa. Kivipi? Tuna mwanamke ameolewa, kuna binti ameolewa, lakini mume alomuoa hafai kitu, akamuacha. Je, akitaka kuozeshwa tena huyu si msichana tena? La, ni msichana. Ameolewa tena na mwanamume mwingine hivyo hivyo, akaolewa tena na mwanamume mwingine hivyo hivyo, hajawahi kuingiliwa. Huyu bado kisharia aitwa msichana. Kiswahili hataitwa msichana. Ule ameolewa sasa, nafikiri hiyo ndoa 20 na olewe ya 100. Sisi tuangalia kuingiliwa. Kwa maana hii, mwanamke yoyote aloingiliwa kwa ndoa au bila ndoa, kisharia si msichana. Mwanamke yoyote aloingiliwa kwa ndoa bila ya ndoa si msichana. Maana yake ni nini? Maana yake huyu hawezi kuozeshwa mpaka na yeye mwenyewe aridhike. Lao msichana sitojua hajaolewa, lakini akasema jamanini, mimi si msichana, nishawahi kuharibiwa usichana wangu. Ina maana hatuwezi kumwambia hebu tukujaribu, ataaminiwa. Ina maana hafai kuozeshwa bila yeye mwenyewe kukubali, ni lazima yeye mwenyewe akubali. Pole, pengine watu watasema wewe wapotosha watu, lakini naeleza masala ya kifikihi. Kwa hiyo msichana ambaye ashawahi kuingiliwa akiolewa kwa idhini yake, na kuna mashahidi kwa baadhi ya madhehebu kama Abi Hanifa itasihi na Imam Malik. Ama sisi kwetu Imam Shafi hakuna tofauti baina msichana na asokuwa msichana, mke mkuu, katika ndoa, ila jambo moja ni kwamba ambaye hajaolewa babake aweza kumforce aolewe. Aliolewa babake hawezi kumforce, lakini na yeye hu msichana sawa ameolewa sawa hajaolewa, ni lazima atake ruhusa, kuwe na authorization, ruhusa, idhini ya kutoka kwa wali wake. Ni baba, idhini itatoka kwake. Ni babu, baba hayuko amekufa, ni babu, idhini itatoka kwa babu. Baba na babu amekufa, idhini hutoka kwa ndugu wa kwa baba na mama. Hakuna ndugu wa kwa baba na mama, ni ndugu wa kwa baba. Hakuna ni kijana cha ndugu wa kwa baba na mama. Hakuna ni kijana wa ndugu wa kwa baba. Hakuna ndio ammi. Ammi anashindwa na mtoto wa ndugu. Hakuna ammi wa kwa baba na mama. Hakuna ni ammi wa kwa baba. Hakuna ni kijana wa ammi wa kwa baba, namna hiyo. Huyu ameuliza swala jingine, msichana ameolewa na mwanamume, kila akijaribu kumwingilia ashindwa, kila akijaribu kumwingilia ashindwa. Akataka akawa huyo msichana akamwambia, na mimi wajua si bikra, lakini ameshindwa kumwingilia. Akimwacha hukumu yake ni nini? Atatoa mahari nusu, fanisfu ma faradtum. Mwenyezi Mungu atuambia, mkiwaoa wanawake na mkawawacha kabla hujamuingilia utamlipa nusu. Ukimuingilia hata mara moja imekula kwako, mahari yote atakwenda. Mimi sikumpenda, mimi sijui sikumkuta msichana, mimi sijui kufanya nini, mimi sijui. Umeshamuingilia, mahari yote atakwenda nayo. Huyu auliza suala, msichana akitaka kuolewa idhini yake ataitoa ni nani? Mke mkuu idhini yake aweza kujiozesha mwenyewe? La, idhini yake ni kama msichana, ila yeye ni lazima akubali na ule wali wake ni lazima akubali. Mwingine akauliza, sisi tumeambiwa, twasoma katika Qur'ani, alyawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Mbona mara twasikia hili, mara twasikia kuna maulidi, mara twasikia sijui kuna tahajudi ya usiku, na dini imekamilishwa? Naam, hii haimaanishi dini haijakamilika. Dini ina usul, ina na furuu, ina misingi. Ni kama pale fundi wa nyumba kwambie nyumba tayari, lakini kuna madirisha bado au palasta bado. Ile ni sasa ni finishing, ile siyo nyumba, ile ni pambo la nyumba. Bado fanicha, lile ni pambo la nyumba, lakini basic za dini hujawahi kusikia kumezuka swala mpya ya faradhi, Hujawahi kusikia kuna saumu mpya ya faradhi, hujawahi kusikia kuna hija mpya, hujawahi kusikia kuna zaka mpya. Ile basic ya dini imekamilika, lakini zile za kutotomelea totomelea katika dini kila siku. Kwa nini iwe namna hii? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man sanna fil islami, mwenye kubuni katika Uislamu. Hatuwezi kupewa nafasi ya kubuni ikiwa kumejaa kila kitu. Sasa suala, wakati wa Mtume alikuwa hakuna kipindi cha uliza ujibiwe. Ina maana mimi kuweka kipindi cha ujibiwe nimeongeza katika dini? La, bado ni katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hiyo basic ya dini, misingi ya dini haiongezeki, ziongezekao ni hizi furui katika dini. Ndio ukasikia mara kuna sijui hichi, mara kuna hichi, mara kuna tahajudi, mara kuna kadhaa, mara kuna kadhaa, mara kuna kadhaa. Kwa hiyo hii ndo maana dini kukamilika, kwamba haiongezeki katika ile dini. Iongezwao si basic katika dini, ni mapambo katika dini. Naam, tisona. Suala hapa la kwanza, kuoga usiku wa Ramadhani, sunna ni kuoga wakati gani? Hata mchana Ramadhani hatujakatazwa kuoga. Hakikisha ukioga maji yasiingie kwenye sehemu mdomo, pua, masikio, uchi, tupu mbili. Basi time yoyote waweza kuoga. Sema tu haitakiwi ile entertainment kujifresh kila saa Ramadhani kujifresh, ah, ngoja nikapunguze swaumu. Sasa wewe kama kuna watu Ramadhani wao penda kukaa chini ya maisi tu, utasikia wapi dharubu? Utajua wapi shida ya swaumu? Saa ingine angalau uzima usikie ile tabu wanaokula wenzako. Kwa hiyo wakati wote waweza kuoga. Suala jingine.